Vipi ndugu yangu?
Poa poa poa.
Tuambie majina yako, unaitwa nani kwanza? Na Kalume Ramadhani.
Anaitwa Karume Ramadhani Idi.
Umependeza ndugu yangu.
Namshukuru Mungu inshallah.
Shabiki kindakindaki wa Azam.
Hapana, sio shabiki. Officer security Azam.
Officer security.
Naam, naam.
Unatamba.
Lazima nitambe, lazima nijidai wakati wangu.
Officer lakini ni shabiki.
Ni shabiki mzuri.
Kwa sababu huwezi kuwa officer afu ukashabiki timu nyingine.
Hiyo kweli kama ilivyokuwa.
Tuambie mchezo wa leo, wana Yanga wana imani kubwa kwenda kurejea vyema baada ya wewe kumtandika pale Mwanza. Wewe unaionaje hii na unazungumziaje kama shabiki?
Nashaka unaona hali ya Zanzibar mwenyewe unaona hata uwanjani. Kawaida ya hakika ingekuwa shajaa hapa na ungeona vurumai. Lakini kutokana na hawana uhakika nataka pia hujawaona hapa.
Yanga una uhakika.
Hawana uhakika kwa sababu kitu ambacho chokuwepo sio kama tumekuja hapa labda yake kuna maneno ambayo mtaani ambayo anatuchafua sisi.
Na yapo mengi kwamba mmeachiwa.
Oh, sijui tumeachiana. Sasa kama mimi nimwachie na maana mimi ndo lazima namfunga Simba. Kwa maana tuachie. Hakuna ule ulikuwa mpira juzi ni mpira kweli kweli. Yale ni mipango tumepanga kwa sababu tumegombana usiku kucha.
Wengi wanasema eti mliongea mwachiane, Ibenge kakataa akasema naitaka mechi.
Hamna, sisi hivyo vitu hakuna, wala sio kweli. Yaani ukweli utaona leo hapa. Hakuna mtu anatoka kwake hapa kuja kusema tuachiane.
Ukweli tutauona leo kwamba mmejipanga vipi wana Azam.
Utaona leo. Yaani kujipanga ni vile vile tu. Sisi tutacheza mpira kama kawaida. Sisi tuna nafasi, hatuna nafasi, tutacheza mpira kama mpira unavyohitajika. Sasa wao wanatafuta nafasi, sisi nini wao watajua na wenyewe.
Wakwambia unagombea nini?
Watajua hapo sasa kama ninachokigombea atakiona hapo.
Nafasi ya tatu tayari unayo.
Mimi washanifunga hapa, sijui kombe gani hapa sijui. Kwa hiyo na mimi nataka niwafunge. Sisi tumekuja hapa kucheza baada kile kipigo kilichopiga juzi. Nategemea ndani niongeze chengine.
Lakini wao leo nimezungumza na mashabiki ambao wamefika hapa wanasema goli tatu. Nikasema kwa nini tatu? Tunalipa kisasi.
Hasa kama golikipa pale wa wao zitakuwa tatu.
Kama golikipa
Wa wao zitakuwa tatu. Kama golikipa wetu sisi hata moja sitegemee baba.
hata moja.
Hata moja.
Sio piga nikupige kama ya Mwanza.
Nakwambiaje? Hata moja sitegemee. Kwa sababu imekuwa maneno sasa, imekuwa ni vurumai, imekuwa too much. Hakuna mechi ya kuachiana bwana. Sasa kama kwa tuna maandalizi yani, unajua kama basi tumekuja tumelipia kila kitu. Mameli, mandege, tumekuja na ndege hapa. Tumetoka huko mapesa chungu mzima ametumika, tumetoa tumekuja hapa.
Nimekuja na
Mahoteli tunakaa tunalipia, hatuja kuachiana mechi hapa. Kweli akili kweli hiyo akili matope. Si moja kufanya kazi hapa.
Kwa hiyo watu wasinene ukamara.
Yaani usichukulie maneno mepesi mepesi tu kama hivi, na hapa tumekuja kufanya kazi hapa. Tumekuja kufungana hapa. Na mimi nakwambia tunawafunga kweli. Yeye kama vipi jioni nitafuteni.
Mimi nitakutafuta.
Goli ngapi?
Mimi sitasema goli ngapi. Huu si mpira unadunda. Lakini mimi nawapiga kweli hapa. Na utakuja kuona utakuja kununulia watu hapa.
Wewe unapiga kweli.
Mimi nawapiga kweli.
Sio mpira unadunda.
Mimi nakwambiaje, mimi nawapiga kweli. Kama wanavyosema sana tupiga goli tatu, na mimi nawapiga kweli.
Siri ni nini Azam? Mnaonekana kujiamini sana kuelekea katika michezo hii msimu huu, hasa ukikutana na Simba na Yanga, na mmekuwa mkipata matokeo
Sio Simba na Yanga tu. Katika hii Tanzania mwenye mechi ngumu Azam tu. Kila timu inakutana nao ni finali.
kila timu.
Hiyo lazima ulijue. Kila timu inakutana nao ni finali. Kwa hiyo sisi kwetu tushazoea hizi mechi ngumu, na ndio maana mechi ya Yanga na Simba sisi kwetu tunaona kama ni mechi ya kawaida. Na ukubwa wao na majaliwa yao, lakini sisi na udogo wetu. Hapa kazi itakuwepo leo.
Kazi?
Itakuwepo.
Jokala na viatu.
Mimi ninaambia wakati nimeshazoea mambo hayo, atapata pesa ni mtu mwingine. Lakini pale utaona kwa sababu kama ningekuwa najua leo labda kambi yangu iko leo ina matatizo, lakini vijana wote wako fit na wana hasira.
Kwamba una
Sitegemee kupata matokeo hapa.
Upe okelo wewe.
Sasa kesi mtoto mdogo tu yule. Hajaenda nje na karudi. Ndio kana hajaenda nje akarudi.
Ameenda
Unategemea fedha akaenda nje atarudi hapa?
Face.
Mbona nitajia mtu mtoto mdogo sana kwenye mambo ya mipira bwana.
Bwana mtoto mdogo tena.
Mtoto mdogo sana.
Kelo.
Wewe unategemea fedha akaenda nje atarudi hapa?
Kwani usirudi nyumbani?
Kwa nini? Atakuja kutembea.
Nyumbani.
Lakini
Yule kaja kutembea alitoka yule akarudishwa kama mpira nje uwezi.
tumecheza huko huko.
Cheza huko kwenu.
Lakini
Juzi ndo katoa assist mbili zile.
Huyo fedha na kafanya balaa gani? Wakaja paramia migongoni akashikwa pale.
juzi hajafunga lakini ati
Hatujazungumza kufungwa. Juzi hajaparamia watu migongoni akaburuzwa hivi watu anaenda kule kama mtu goli la 4 haujaona.
kwamba unaenda wapi?
Hasa unamuona vipi yule mwandazi? Mimi ni mtu ambaye mtu mwenye malaki. Kuna pasi imetolewa kutoka dunia ilivyoumbwa.
Nimeiona auta ile.
Hajapiga Ronaldo, hajapiga sijui Diego, hajapiga sijui Pele, hajapiga mtoto. Yaani ndio pasi yenyewe ndio kwanza imeonekana juzi.
Na anapenda kuzichapa zile.
Sasa kuna mtu anaweza kuwa jambo lile. Jamaa ameumia, amekwisha.
Bwana Kitambala anasemaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Yaani huyu jamaa bwana.
Yaani jamaa kama hata sijui nikwambie ni vipi. Kwa sababu kila nikimuuliza, nimemuuliza leo asubuhi, bwana vipi? Anasikitika, anasema sababu alikuwa anataka kutia magoli mawili juzi.
Wamemchelewesha kuingia.
Kumchelewesha ni kitu cha kawaida, ni mambo ya kocha. Lakini ile goli ambalo alikuwa anaenda kukuweka likatokea misukosuko fulani, yeye limemuma, akasema leo mbona mapema?
Watu wakasema hivi Kitambala amefunga huku anaumia, yani afunge lakini akafunga.
Basi ndio tunachokiona leo tunamuingiza mapema. Na hata ukimpa dakika 5 ile kuwafunga wale kama kumsukuma kama uji na mgonjwa.
Na ile shangilia yake ndo anachosha watu.
Ya ukweli ile. Alikuja ile mahela akajitingisha, ajitetemesha. Na yeye kaja na ile, hakuna tatizo bwana.
Wewe unaweza kuipiga ile?
Yale si maamuzi yake yeye, wewe siwezi kuchagua, lakini anaipiga timu mwenyewe unaipenda. Kuna mtu haipendi. Mahela kwa kijitetemesha kama tuna umeme.
Tuione.
Sasa si ndio nyinyi mchezaji wenu?
Lakini yeye anakwenda tu papa paka maliza. Kuna nini?
Tuonyeshe tena tuione basi.
Yeye anakwenda tu papa papa paka maliza, kuna nini?
Hatuja kuna
Hatujaiona vizuri.
Huwezi kuiona.
namna anafanya. Okay, sawa. Bwana, unamzungumziaje kocha Ibenge mpaka sasa tangia amefika Azam anakwenda kumaliza msimu mmoja?
Yule ni kocha professional. Na professional hiyo si kama labda wewe mwenyewe na shaka unajua alikopita kote huko. Hana tunda baya. Kwake ni matunda mazuri tu ya peponi. Na hata sisi tunamwomba tumuongeze mkataba kwa sababu tunamhitaji. Na tunamhitaji sio kwa mwaka mmoja labda miwili mitatu. Basi tu ni mambo, lakini tunamhitaji kwa mambo mengi tu. Kwa sababu hata timu yenyewe umeona, wachezaji waliokuwa wajui unawaona, watoto akiwaweka mazao ndo yale yale. Kwa sababu ni mtu ambaye wa vipaji, ni mtu mwenye, yani ni mtu mwenye sema la kweli mambo mengi.
Ni kweli bado ana plani kubwa na Azam kama ilivyozungumza hapo kati, tulisikia timu ya Mali ya taifa ilikuwa ikimuhitaji.
Si kocha mkubwa yule. Anaweza kuwa kwa maana anamtaka. Lakini yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe mapenzi yake sasa Azam. Kwa sababu kuna kitu anataka kuifanyia Azam, sisi wenyewe tukijui.
Mnampa mpunga mkubwa sana.
Uko alikotoka alikuwa anapoa nini?
Sasa mnamwaga
Sasa mimi nakwambia pale pamoja wanapata mafanikio madogo, lakini kwa alikotoka alikuwa na mafanikio. Sema kumbe.
Hilali.
Alikuwa kaka anapata mambo mengi tu. Lakini yeye mwenyewe kama yeye. Yaani kwa kweli anataka kuleta, yaani kuna vitu anataka kuviona, sijui vitu vya tujui.
Ana project na Azam.
Kubwa sana, kubwa sana.
Kwa hiyo
Afu Ibenge tangu aje amewaweza Simba na Yanga. Ana mbinu zake hizo hatari.
Ndio hatuwezi, ndio maana kwamba vipi yule professional coach.
alikuwepo Tausi hapo lakini alisugua.
Tausi si kama si kocha. Kocha kama kocha wengine, lakini Ibenge ni professional coach ya.
Professional.
Yani si mtu, yani sio hata kikanja utakwambia toa yule ingiza yule pale, hata dakika 5 ifike tu ndo ashalipata.
Mtu wa kawaida. Yaani akishakaa hesabu zake anajua hapa kuna pengo la fulani.
Kwani wewe unamsheku mmoja unashaku kasikitika siku hivi hivi. Wewe unapomuuliza kwenye mahojiano ushaku kasikitika.
Hapa ana enjoy tu anafurahi.
Ndio kwanza anakuambia mpira tu. Wewe hata ukimtia konzi la kichwa anakuambia huu ni mpira tu. Huu mpira tu.
Wanasema Azam mna wachezaji. Kuna mwamba anaitwa Kabeku, Kibeku.
Naam. Kibeko.
Sema mchezaji.
Nimelea yule ndio nimefufua juzi.
Kumbe
Kamuona Ibenge kwa jicho lake, huyu nitakwenda naye.
hivi under 20 ile.
Namba 20 wako kama watatu bwana anacheza pale, kuna Kibeko, kuna yule mwingine Buga, wengi tu mwenyewe anaona lete.
Bugasti.
Hiyo ndo faida ya kuwa na academy.
Sio faida kuwa na professional. Unaweza kuwa na academia na wale watu wasiwaone. Lakini yule kocha ndiye anakuambia huyu unaweza, kama anakumbwa anakupa kumbukumbu. Tumecheza na Yanga Pemba. Huyo ni mwana mchezaji gani mkubwa kwenye finali? Azam ikatolewa na Matuta. Hawakumbuki.
Wengi wao under 20.
Walichezaga under 20 sana.
Sasa wale wote wanahitajika Azam wale kuwepo. Na kuwafanya tujue tufanye nini. Wale wote sasa wengi walioshaenda Ulaya wale. Wengi tushauza Ulaya wengi. Haya sasa wengi na matimu mengine tumewapa haya jamani, kwanza mpate pate kidogo na nyie.
Kumbe ameshaondoka. Wapashe pashe.
Wapashe pashe.
Utajiri sasa mko nao.
Mtaji hata ndio tumekaa sasa tuna almasi. Sasa tuna maneno, tuna almasi.
Ally Kamwe kasema hawatokubali kufungwa mara mbili mfululizo. Ni aibu.
Sasa yale ni maneno ya yule shi maneno, kwa sababu ni maneno ya kusema. Binadamu anasema, anazungumza. Na wakati anasema, na binadamu hawezi kuishwa na maneno kutokana kaumbwa na maneno. Kwa hiyo anaposema hawezi kumlaumu. Yeye kwanza ni msemaji. Sasa aseme atafungwa? Hawezi kusema atafungwa. Atasema atatukubali kufungwa mara mbili.
Anasema
Na
amemtazama msemaji wenu Zaka Zakazi jana kwenye press wakati wanazungumza, anasema kwamba aliona kabisa yani lile tabasamu lake kama katumwa hivi. Kwa hiyo leo dakika 90 ataenda kueleza ametumwa na nani.
Aliposema yeye ndio maana nikwambia ile kuongea kama anavyoongea kawaida. Binadamu hawezi kuishwa maneno. Lakini na sisi angetazama na yeye kama angalia Zaka Zakazi anacheza.
Waangalie wachezaji kina Himidi vipi? Waangalie vipi wanataka kucheza, wanacheza wacheze. Umri na kazi.
Lakini ndo basi.
Kwani jamani, je, Himidi tunamtafsiri kwa sababu alikuwepo nje. Himidi sio mkubwa. Himidi ni mdogo. Sema ndo tunachukulia mzee. Nani?
Ngapi pale?
Kwa Samatta mzee.
Hapa. Eji ndio zile zile za kina Himidi.
Sasa tena kuna mzee pale. Kuna mzee pale.
Labda upala ule watu
Yule Chama na yule Himidi nani mkubwa?
Hapo sasa useme.
Yule Chama na Himidi nani mkubwa?
Mimi sijajua kati ya Chama na
Chama mkubwa. Himidi bado, Himidi mbona mdogo sana jamani? Mbona mdogo sana?
Upala ule unawachanganya.
Kwa vile tu anacheza Azam, alikuwa anacheza matimu yetu ile. Dunia nzima ilikuwa inamzungumza Himidi, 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 Himidi. Lakini anacheza timu ya Azam. Lakini Himidi alikuwa anacheza Yanga na Simba. Dunia nzima inamzungumza Himidi, tena anazungumza kwa ukubwa wake.
Ndio yale wanamrudisha under 20.
Kwa ndio hivyo.
Tukutakie kila la heri.
Inshallah.
Maliza na hili salamu kwa Young Africans, dakika 90 zitakuwa namna gani?
Kwa kweli mpira utakuwa mzuri, mpira wenye burudani na mpira wa kuonekana. Mpira wa kuonekana. Hapa mmefungwa, hapa mmefungwa. Atakayekataliwa nyie mtajua sisi. Lakini sisi tunacheza mpira wa kuonekana. Hii goli au si goli, hii offside au sio offside, hii penalty au sio penalty. Ni vitu vya kuonekana, sio vya kujificha ficha. Ni vitu vya kuonekana leo.
Shukrani sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.